Ikumbukwe kuwa uamuzi huu wa Spika unafuatia kashfa nzito ya viongozi na wajumbe wa kamati mbalimbali za Bunge kupokea rushwa kutoka kwa mashirika mbalimbali ya umma kama ilivyoripotiwa katika vyombo vya habari. Tunawapongeza sana wanahabari kwa mchango wenu katika kuibua uozo. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, baadhi ya wabunge akiwemo ndugu Zitto Luyagwa Kabwe, mbunge wa Kigoma Mjini, kupitia chama chetu cha ACT Wazalendo, walimwandikia barua za kujiuzuru Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kupisha uchunguzi ufanyike, watakaobainika kupokea rushwa kuchukuliwa hatua za kisheria. Chama chetu kinampongeza mbunge wetu na wabunge wengine waliochukua hatua ya kujiuzuru ujumbe kwenye kamati zao ili kupisha uchunguzi. Hili linakwenda sambamba na misingi ya chama chetu cha ACT Wazalendo ya uadilifu na uwajibikaji. Tangu mabunge yaliyopita, kamati za bunge zimekuwa zikituhumiwa mara kadhaa kujihusisha na vitendo vya kupokea rushwa kutoka kwa mashirika ya umma, makampuni na watu binafsi. Rai iliyotolewa mara kwa mara huko nyuma ya kuitishwa kwa uchunguzi ili kulinda hadhi na heshima ya bunge ilipuuzwa. Matokeo yake, kashfa hizi zimeliondolea heshima bunge na wabunge. Ndugu waandishi wa habari, kwa mujibu wa katiba hii ya mwaka 77 toleo la mwaka 2005 kama ionekanavyo, kwa mujibu wa ibara ya 63(2) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Bunge ndiyo chombo kikuu chenye madaraka kwa niaba ya wananchi kusimamia na kuishauri serikali na vyombo vyake vyote katika utekelezaji wa majukumu yake. Kinapotuhumiwa kupokea rushwa, kinawezaje chenyewe kuisimamia serikali na kuongoza mapambano dhidi ya rushwa? Uamuzi wa kuhamisha kamati, viongozi